Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa vipindi vyangu vya Babu Haji, nadhani ni mambo mengi hufanya kama maelekezo ya kuelekeza kuhusu tiba za asili. Sasa katika safari zangu za hapa na pale, nimejaliwa kugundua ujuzi fulani au njia fulani za kuweza kutengeneza fimbo ya miujiza, na nikawa nimejaribu kufanyia kazi kwa muda mrefu, nikapata jibu lake. Na pia tayari watu wanafanyia kazi fimbo hizi. Na katika fimbo hii ina mambo mengi sana ambayo yana uwezo wa kukusaidia katika shughuli zako. Pia fimbo hii ina kitabu chake. Kila fimbo moja ina kitabu chake. Yaani unaponunua fimbo hii unapewa na kitabu cha maelekezo, kwa sababu fimbo hii ina uwezo wa kupiga, ina uwezo wa kufungua, ina uwezo wa kufunga. Hizi fimbo ziko mingi. Fimbo hizi ni fimbo ambazo zina uwezo mkubwa sana, zina uwezo mkubwa sana. Hivi ni vimbola ambavyo nimetengeneza. Fimbo hizi ziko chache. Kwa wewe unayehitaji fimbo hizi utapata kwa shilingi 150,000 kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe masuala yako mbalimbali. Na pia unaweza ukatumia fimbo hii kwa ajili ya kutibu matibabu, kumsaidia mtu tofauti tofauti. Pia fimbo hii ina uwezo wa kuweza kukusaidia kwa wale wenye kuwa na mapepo. Huhangaiki na mapepo kabisa, wala huwezi kupata kazi ngumu katika kumsaidia mtu. Ina maana chukua fimbo hii, mtu atakapokuwa amekaa hivi miguu kaweka hivi, basi weka kwenye kisigino cha miguu namna hii ni fimbo, alafu sema: ewe ahjazatu, tuma sindano yako iingie ndani ya huyu binadamu, ikatafute maradhi yaliyoko, kama ni shetani, kama mkuli, kama ni kisoke, kama ni kipande, kama ni kinyamkela, basi kitaondoka kabisa kwa nguvu za hii fimbo. Fimbo hii imekula dua kubwa sana, na fimbo hii ina mambo marefu ambayo imeweza kutengenezwa nayo. Pia fimbo hii ina maajabu mengine, ambapo fimbo hii unaweza kuitumia katika njozi. Ina maana ukachukua ubani wako au udi ukaifukiza hii fimbo yako, ukanuia unavyohitaji wewe mwenyewe, halafu kisha chukua fimbo yako weka ufunguni au tia katika mchago wako wa kitanda. Basi insha Allah, kwa uwezo na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaweza kupata matokeo ya ulichokiuliza unataka kukifahamu. Fimbo hii ina maajabu makubwa sana. Fimbo hii ina uwezo wa kukuinulia kivuli, kivuli cha mtu, kukiinua kivuli cha mtu hata kama mtu alikuwa akachukuliwa akamchukule. Pia hii fimbo una uwezo wa kuikamata namna hii na ukasema: ewe fimbo, ewe ahjazatu, ewe dragon, ninakuamuru kuanzia leo au kuanzia sasa hivi, nataka kufahamu ni nani anayenifanyia kadha kadha wa kadha. Kisha ina maana kipindi unafanya tendo hili, mbele yako utakuwa umetia kioo, utakuwa umetizama katika kile kioo, alafu kisha fanya hivi, alafu kaa kwa muda wa dakika kama 7 kwa kuvuta hisia kali. Kwanza kabisa itakutokea picha kama ya dragon, kisha baada ya pale inaweza kaja kama vile mwanga au kitu kama mwale wa kutemwa, kama ndo mwale huo huo. Halafu baada ya pale utaanza kuona ulichokinuiza fimbo hii.
Fimbo hii ina uwezo wa kukulinda mahali popote utakapokwenda, hasa kwa wewe mtaalamu au si mtaalamu, basi tia mahali ndani atakapokuwa huyu fimbo, basi mchawi hawezi kukanyaga. Itakapokuwa fimbo hii, mchawi hawezi kukanyaga. Wallahi, fanyia majaribio, utaona wewe mwenyewe. Fimbo hizi pia ni mvuto. Kama utaamka asubuhi ukachukua pesa, noti yako, ukainuiza, kisha ukaifunga katika fimbo hii, ukasema ewe fimbo, sitaki kulala na njaa na kwenda katika shughuli zangu, nahitaji nikafanikishe. Kisha fimbo yako usitie chini, iweke juu, itundike sehemu ikae. Nenda katika shughuli zako, utaona maajabu kabisa. Wabeja sana. Na katika utafutaji kuna mambo mengi, kwa hiyo hii haitakiwi uichinjie. Ukichinjia, mfano labda umeichukua kuku ukamchinjia katika fimbo hii, basi utakuwa umezalisha kitu fulani ambacho kina uwezo wa kuinuka kama kiumbe na kikaenda mahali unapokuwa utakuwa umekusudia kukituma. Pia fimbo hii ina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kumuita kiumbe wa aina yoyote. Utafanya ifuatavyo: unachukua fimbo hii unaitia katika glass. Pembeni ya ile glass utazungushia mishumaa mwekundu, mweusi, mweupe, wa kijani, zitakuwa zimezunguka. Halafu hii fimbo yako utaisimamisha namna hii ndani ya ile glass, kisha utaanza kusoma maneno ambayo mimi nitakupa utakapochukua hii fimbo. Yale maneno ukiyataja mara nyingi, basi kuna kiumbe ambaye atageuka. Hii fimbo itageuka kuwa kiumbe ambaye una uwezo wa kuweza kuzungumza naye bila shaka yoyote. Wameja sana. Sahau kusubscribe, kulike, kutia kale kakidole kwenda wane, ili kusudi uendelee kupata mavitu yangu mengine. 0657 55 55 50. Fimbo nikielezea na hisi kitu fulani kinakuja. Fimbo msinisumbue. Basi inshallah, haya ndo maajabu ya hizi fimbo. Ni maajabu mafupi tu, lakini bado endelea kutizama klipu zingine, nitakupa maajabu zaidi ya hii fimbo, na tutakapofika mwisho inshallah nitawaelewesha mambo mengine zaidi na zaidi. Wabeja sana. Naitwa Dr. Haji aka Babu, napatikana Buguruni Malapa, Dar es Salaam inshallah, na pia nashughulika na masuala ya tiba mbalimbali. Kwa wale wenye kuhitaji tiba mapepo, mashaitani na kadhalika, basi tunaweza kuonana ili kuweza kujuzana au kupeana mambo mengine zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha kusisitiza, usisahau kusubscribe ili kusudi uendelee kupata masomo yangu, kuweka kale kakidole kwamba umekubali. Ukitaka swali lolote andika swali, nitakujibu. Allahu aalam, mjuzi zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakapokuwa hai, panapo majaliwa, tukutane katika klipu ijayo. Wameja.